Nizungumze hili la Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wetu wa chama taifa, kupewa jina la Simba na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ili jina lilitoa pale Kizimkazi wakati wanaazimisha kule mambo ya Kizimkazi kule Kunduchi, Zanzibar. Alitamka, japo mimi watu wengi nimeona kila mmoja ana tafsiri yake. Mimi nina tafsiri na mimi sisi kama chama na mimi kama Amadi na tafsiri ya kwangu. Alizungumza kwamba mimi nilichoona kwamba Simba walikuwepo pale, akamwambia huyu Simba mjanja mjanja, huyu mkorofi mkorofi, mmempa jina. Wale wanasema hatujampa jina, akasema ninafikiri huyu mpeni jina aitwe Tundu Lissu. Tena alitumia akasema mwanangu Tundu Lissu kwa sababu ni mkorofi mkorofi. Lakini mimi binafsi nimshukuru pia Samia kwa kuona umuhimu wa Tundu Lissu kwenye taifa hili, kwa kuona umuhimu wa makamu mwenyekiti, na hajasema mtu wa Chadema, amesema umpe jina mwanangu Tundu Lissu kwa sababu ya ukorofi, lakini sio ukorofi aliyokuwa anamaanisha ambao mwingine mnaweza, ni kwa sababu ya ujasiri. Tundu Lissu ni mkorofi pale ambapo mali za nchi zinavujwa, mali za nchi zinapotea. Tundu Lissu ni mkorofi na sisi tumeona, lakini Tundu Lissu ni shupavu. Tundu Lissu ni jasiri ambaye anaweza kaimili mikiki mikiki yote. Ninyi, mimi na wewe na Tanzania wanajua safari ndefu ya kisiasa na maisha ya Tundu Lissu tokea huko nyuma, na mimi nimempata mengine kwenye historia, lakini kwenye umri wangu mimi nimejifunza, nimejionea mwenyewe kwa macho mapito ambayo Tundu Lissu anaweza ameyapitia na bado ameendelea kusimama imara. Mimi na wewe yamkini tusingeweza, yamkini hata angekuwa ni Samia asingeweza, angekuwa ni mtu mwingine asingeweza, ila Lissu ameweza. Na ameweza Lissu ni kwa sababu pia na imani. Chadema tuna imani moja, tunaanza na Mungu na tutamaliza na Mungu. Lissu hamuonei mtu. Lissu anasimamia haki bila kujalisha ni za mwanachadema ama sio za mwanachadema. Kwa hiyo mimi tu kile cha Samia kumpa jina la Simba, mimi kwangu ni faraja. Ni faraja. Kwanza wamechelewa kumpa hili jina. Ni Simba kweli kweli. Nilikuwa namsikia hata mwenyewe nasoma maandiko yake Tundu Lissu amesema ndio yeye amezaliwa kwenye familia hiyo hiyo ya kijasiri ambayo hata baba yake aliwahi kuua simba wawili. Kwa hiyo ni Mungu tu amemtumia Samia kuonyesha Watanzania na kuwajulisha Watanzania kwamba kwenye nchi hii tuna mtu ambaye ni simba kweli kweli, naye ni Tundu Lissu. Amesema sasa mnataka semaje rais? Amewaambia Watanzania kwamba kwenye taifa lenu mna mtu special, msihangaike, msinungunike, tuna mtu jasiri naye Tundu Lissu. Kwa nini hajampa mwingine? Nchi hii kuna Tundu Lissu peke yake? Amempa Lissu kwa sababu ya mapito aliyoyapitia. Rejea nyuma, Tundu Lissu aliwahi simama hapa na masuala ya Richmond wakati yapo kwenye taifa hili. Tundu Lissu alikuwa mstari wa mbele kusimamia. Tundu Lissu alisimama masuala ya Doans wakati yako hapa. Tundu Lissu alisimamia. Tundu Lissu amesimamia rushwa mara zote, akisema mara zote kwamba nchi hii imejaa rushwa. Amekemea hadharani rushwa. Tundu Lissu amekemea masuala ya makinikia ambayo yalipelekewa na yeye kupigwa risasi siku hiyo akiwa Dodoma. Tunaona serikali wakasema kupitia waziri wake akasema tumeshtaki wale Waarabu na wanatakiwa tulipe trilioni 400. Mimi na wewe tulishuhudia, tulikuwepo. Wakasema mpaka watu wakaenda mbali wakasema tukipewa trilioni 400 kila Mtanzania angekuwa amemiliki Noah, na wewe ungekuwa nayo na mimi ningekuwa nayo na huyu angekuwa nayo na wengine wote na Watanzania wanaosikiliza wangekuwa na Noah. Leo tunazo. Tulimwona Tundu Lissu kama ni beberu akapewa majina mengi. Leo milioni 400 tumelipa. Hakuna milioni 400, na badala yake sisi ndo tunafunguliwa mashtaka kila mahala, kila wakati, na yote yanatushinda Watanzania. Tumeshinda mashtaka mangapi kati ya hayo ambayo tumefunguliwa? Tunaishia kulipa. Juzi tu nimeona tena tunatakiwa kulipa tena mabilioni mengine kwa sababu ya mikataba hii ya ovyo. Sasa Tundu Lissu pamoja na wanasheria wake, ni wanasheria, tunao wanasheria wengi kwenye taifa hili, lakini wanasheria ambao wamesimama kwenye haki, kwenye misingi ni wachache, wakiwemo wakina Tundu Lissu. Kwa hiyo kupewa hili jina sio makosa, sio kwa bahati mbaya. Mungu tu ameamua kupitia Mheshimiwa Samia kumtambua umuhimu wa Lissu. Sasa niombe, kwa kuwa Samia ambaye ndo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anamkubali Lissu, kwa kuwa Samia ndo rais na amiri jeshi wa nchi hii anamkubali Lissu, maana yake huu wakati ni wakati wa Lissu. Hayo ni mawazo yangu. Kama chama changu kitamwamini apeperushe bendera, na mimi nimemsikia anasema anakwenda kutia nia, anaenda kuonyesha dhamira ya kutia nia ili akawa mgombea. Kama chama kitamwamini, basi nafikiri ni wakati wake. Huu ni wakati wa Bwana. Samia ameshasema, Watanzania, Samia amesema simba wa nchi ni Lissu. Mwenyekiti wa CCM taifa ameshasema simba wa nchi ni Lissu. Sasa mimi na wewe nani tupinge? Mungu ameshasema na Chama cha Mapinduzi kimeshasema simba wa nchi ni Lissu. Mimi na wewe tunafikiri tu ni kumpongeza mama. Nina ombi lingine kwa mama sasa, kula zake zile zilizopo kwenye Chama cha Mapinduzi zote, kwa kuwa na yeye ameshakiri. Wewe umesikia yeye amesema yeye ni simba. Mnyama mkali nchi hii ni nani? Si ni simba? Umesikia yeye amesema. Wengine wamewapa mengine, wengine wamewapa mengine, kila mtu amepewa majina yake, lakini mtu pekee ambaye amepewa jina ni Lissu. Sasa ni kazi ya Chama cha Mapinduzi, Dr. Nchimbi katibu mkuu, Samia ameshasema simba wa nchi ni Lissu. Mwenezi wa CCM Amos Makalla, Samia ameshasema simba wa nchi ni Lissu. Na simba ndo anayeongoza, ndo maana wanyama wengine wanaondoka. Sasa kama simba ana uwezo wa kuongoza na ndo anaogopwa, ana utawala wake, manake mtawala wa nchi ni Lissu. Sasa Amos Makalla mwenezi wetu wa CCM huko taifa, na Dr. Nchimbi katibu wa CCM huko taifa, na bosi wenu alishasema simba wa nchi ni Lissu. Mnakoenda huko, nimesikia Nchimbi anaenda Ngorongoro. Unapoenda Ngorongoro, kawape na salamu hizi. Kawape salamu hizi wana Ngorongoro kwamba Samia ameshasema simba wa nchi ni Lissu, na wakati umeshafika sasa wa Simba kuchukua utawala wake, wa Lissu kuchukua utawala wake, wa Chadema kupitia utawala wake. Nafikiri haya mambo yako wazi, hatuhitaji kwenda mbele zaidi tu tumpongeze Samia kwa kutambua umuhimu wa Lissu kwenye haya mapambano, kwenye taifa hili. Nafikiri yeye yuko razi kwa mpaka amesema hapo, yupo razi kuachia madaraka yake na akamkabidhi Lissu. Naamini na chama changu hatutokuwa wachoyo kama Samia amesema na Watanzania wanajua, akitia nia, ikiwa bahati kwake na maombi ya Mwenyezi Mungu, anaweza kama mgombea, basi apewe usimba wake. Sisi hatuna doubt kwenye hilo, wala tunamshukuru tu Samia. Samia amemuita Tundu Lissu ni simba akiwa CCM, akiwa Chadema. Akiwa Chadema, manake anamwamini kwamba ni yeye ni simba akiwa Chadema. Kwani CCM ndo inazalisha masimba? Simba si amezalishwa akiwa Chadema. Kwa hiyo nafikiri hiyo sio hoja, kwa kuwa ile kauli haikuwa kwa dhamira hiyo. Ukweli ni kwamba kwani Samia amesema Chadema ndo simba? Chadema haizai watu. Huo ndo ukweli. Na mimi napingana na watu ambao wanasemaga CCM ni baba na mama. CCM haizai watu. CCM hakuna hatimiliki. Wakifanya vibaya unawakosoa kama ambavyo anakosoa Mpina. Chadema tukifanya vibaya na sisi tunastahili kukosolewa. Hawawezi kutukosoa saa hizi kwa sababu watuongozi taifa hili. Sisi hatuna mamlaka hayo. Wao ndio wameshikilia kwenye mpini. Kwao ndo maana wanakosolewa. Kama wanafikiri ni sehemu ya kumvuta Tundu Lissu aende kwao, anafikiri watakuwa wamechelewa, lakini kwa kuwa wamemwamini Tundu Lissu kwamba ni bora akiwa huku huku Chadema, wampatie akiwa huku huku Chadema. Huo usimba amepewa akiwa Chadema na utumikia akiwa Chadema, wala sio kosa. Wala sio kosa, na haiwezi kawa kigezo kwamba eti wanamvuta Tundu Lissu. Sio hivyo. Mpaka amepewa simba havutwagi kaka. Angekuwa kuvutwa, we unapigwa risasi zote zile 16 zinaingia mwilini, leo unaihubiri Chadema, alafu unasema ukamhamishe kiurahisi rahisi. Yaani akahamishwa ili akapigwa risasi nyingi au akafanyaje sasa? Yaani Tundu Lissu hapa hata dunia itamshangaa. Kwa sababu Chadema haijapoteza misingi yake. Chadema hii ni ile ile. Hatuna bora sisi ambaye yupo bora kwenye hiki Chadema. Chadema ni taasisi imara.
Hatumtukuzaji mtu, tunatukuza misingi na falsafa na utaratibu ndani ya Chadema. Yeyote anayefuata misingi yupo Chadema. Tunapinga rushwa mpaka kesho, ndio vilivyomleta Tundu Lissu. Tunapinga mambo haya ya kina Ngorongoro, ndio vilivyomleta Tundu Lissu. Kwa hiyo Tundu Lissu aende CCM ili akubaliane kwamba watu wa Ngorongoro wahame. Kwani hamjamsikia kama Tundu Lissu amesema?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.